Hashim, kama unavyoona kwamba moja ya mpambano unaotarajia utakuwa mzuri na wa kuvutia kwa timu zote mbili, ukizingatia kwamba Mtibwa moja ya timu bora kabisa katika ligi kuu, vile vile wanataka kuendeleza nao rekodi wasogee sogee kule juu. Sasa utakuta kwamba wanapambana kweli kweli na timu yao inatia matumaini makubwa kabisa kufanya vizuri. Hali kadhalika Mbao watake nao kwamba Mwanza waendelee kutumia vizuri katika uwanja huu wa nyumbani.
Bila shaka kabisa, wakati huu timu zote mbili zikiwa zinajisogeza kunako eneo stahiki kabla ya kuanza kwa kipute kwa dakika 90. Ni kurejesha nyuma tu kwenye kumbukumbu kadhaa, mara ya kwanza kabisa timu hizi zikikutana 24 Septemba 2016 ambako zilitoshana nguvu kabla ya Mbao kuangusha dozi nene katika uwanja huu huu wa CCM Kirumba ya mabao 5-0 tarehe 2 Februari 2017, ikiwa ni mchezo wake wa pili mbele Mbao msimu wa kwanza kunako Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Hii leo ni siku nyingine ambako inatupwa karata ya kufahamu nani pengine anaweza kawa kwenye nafasi nzuri zaidi ya kuweza kujipatia matokeo.
Hashim, nimekwambia kwamba moja ya mpambano unaotarajia kwamba utakuwa mzuri kwa sababu Mbao wanaotumia vizuri sana uwanja wa nyumbani hususan katika huu CCM Kirumba, lakini kwamba wanapokuwa na kwenda nje safari hii kidogo naweza kusema msimu huu wameanza vizuri kidogo hii ligi kuwa katika nafasi ya 7 na wanaona kwamba wanaweza wakapambana. Kwa hiyo tutarajie kwamba moja ya mechi bora kabisa katika uwanja wa CCM Kirumba.
Kelvin Gendelezi anapata nafasi kwenye first 11 ya mwalimu Amri Said, lakini bado mabadiliko ni machache sana, akiongezwa Rajesh Kotecha, lakini Evergestus Mujwahuki pia, Hamimu Abdul Karim, Hussein Seleman Kasanga, Said Khamis na Ali Kombo bado wameendelea kusalia katika maeneo yale yale ambayo wamekuwa wakicheza kwa nyakati tofauti tofauti. Ibrahim Hashim ameanzia benchi hii leo, lakini pia kwa Abubakar Mfaume na Ndaki Robert bado wameendelea kuwa ni chaguo ambalo pengine linaweza kuleta mabadiliko baadaye kwa mwalimu Amri Saidi ikiwa tutahitaji huduma yao kadiri mchezo unavyosogea mbele. Hili ni jeshi la buluu la kanda hii ya Ziwa Mbao FC, lakini Shaban Kado bado ameendelea kuwa chaguo nambari 1 kwa upande wa Mtibwa Sugar, na Salum Kanoni amedumu kwa muda mrefu sana kwenye kikosi hiki cha Mtibwa. Dickson Mbekia Daud mchezaji mkongwe pia kwenye kikosi hiki, Cassian Ponera, Shaban Dit mchezaji mwandamizi kikosi cha Mtibwa Sugar, Ismail Adan Mhesa amekuwako kama chaguo la kwanza baada ya Haruna Chanongo, lakini Hassan Isiaka pia ameanzia bench. Mwalimu akichagua kuanza na Dickson Daudi na Cassian Ponera eneo la katikati.
Na Cassian Ponera nadhani kutakuwa kuna labda timu pacha ile anayetaka kucheza wachezaji wawili wale, tuweze kuona nini kinachokuwa kinaendelea hapo.
Kwa mwamuzi wa mchezo leo Faume akiwa na Leonard Mkumbo, Nestor Livangala na Ludovic Charles ambaye ana kazi ya kuhakikisha kwamba sheria zote 17 za soka zinasimamiwa vile ambavyo inapaswa katika mchezo kwa siku ya leo.
Charles.
David Mwasa anatajwa kama miongoni mwa wachezaji waandamizi pia wa kikosi hiki cha Mbao, na ni la shirikisho Hassan Dilunga ambaye ametimkia Simba.
Moja chipukizi mchezaji
Ndivyo ambavyo tunaianza safari ya dakika 90 katika uwanja huu wa CCM Kirumba, ikiwa ni raundi ya 9 ya Tanzania Premier League. Mapema sana Ivarigostus Mujwahuki akitupa mpira moja kwa moja kwenye mikono ya Shaban Kado.
ilikuwa moja ya nafasi nzuri kabisa ndani ya sekundi ya 12 hivi. Kama angepiga bao basi ingeweza kuwa la mapema mno. Ukifuata kwamba baada ya yule MK Meddie Kagere alifunga bao la mapema katika mechi Simba na timu ya Mbeya City, naweza kusema kwamba ilikuwa moja ya mechi ambayo ilifungwa mapema, lakini ndio hivyo mwanavyomuona mkongwe hapa Salum Mayanga yupo na Shaban Zuberi Katwila.
Coach Salum Mayanga yuko sambamba na Zubair Katwila.
Ndio ameenda goal kick kule. Kwa hiyo ndio tuone kama nini kinaendelea. Kwa narudi pale pale, bado ukame wa mabao naweza kusema katika ligi kuu ya Tanzania bara safari hii.
Kuchezewa ungwana sana Shaban Diti nyuma mpira. Njia yake imekuwa ni nyembamba sana kumfikia Stamil Mbonde. Janao Ali Yusuf Makarani. Ongea uzuri na Juma Ndanda Luision Pele kumtafuta Stamil Mbonde.
Tayari alikuwa offside.
Ameshakuwa offside pia.
Ikiza timu yao, lakini kwa mara nyingi haipati matokeo mazuri.
Amos Charles pembeni kwa Hussein Suleiman. Rajesh jaribu kucheza langoni kwa Shaban Kado.
Said Hamisi mchezaji mbaya sana hasa kwa upande ambao anacheza. Uzuri vijana wao Amri Said, zile gonga za hapa na pale wala haziwapi shida. Salum Kihimbwa mbele yake amekwisha tangulia Juma Ndanda. Kihimbwa nyepesi sana, Stamil Mbonde yuko pale kwenye eneo la hatari akicheza uzuri Kelvin Gendelezi.
Mingine mitatu kwa sababu kwanza mrefu, ila Tinoko kwa jinsi ninavyomuona Tinoko ni mrefu zaidi. Huyu kidogo, ila na waji wa
Haya, Kelvin Igendelezi.
kuweza kutumia ile nafasi ile.
Ali Yusuf Makarani anzisha safari pembeni kumtafuta Ismail Adam Hessa. Tengeza nafasi ndani kule Stamil Mbonde kwenye mikono ya Kelvin Igendelezi.
Moja shambulizi zuri amefanya Mtibwa, Stamil Mbonde akuwa kwenye nafasi nzuri ya kuweza kutumbukiza mpira ndani ya kimia baada ya kuzombwa na goalkeeper yule Kevin.
Stamil Mbonde nyua mguu kule pembeni kumtafuta Juma Ndanda Luzio. Ndanda nyuma yake yuko Salum Kihimbwa, alitaka kupiga tu kitasha, lakini pengine kama angetulia sawa. Kanoni tengeneza kona ya moja kwa moja ndani. Simama Peter Michael Langoni. Ali Kombo anzisha upya shambulizi, naanguka uzuri kwa Hamim Abdul Karim, tengeneza nafasi ndani. Shaban Kado alikuwa ako pale. Dickson
Ilikuwa ni hatari, wangeweza kujifunga kwa jinsi Mkongo alivyokuwa ameanguka pale, kwa sababu ilipigwa ile cross ya chini ambayo ilikuwa, angalia replay unaona ilikuwa ni hatari, Kado asingeweza kufanya kitu pale.
Diti kama alimlenga nahodha mwenzie David Mwasa.
Dakika
Mtibwa anapiga Kanoni, piga kona ndefu huku aliko Salum Kihimbwa. Hamim tengeneza kona iko chini kwa Said Khamis, kona manufaa, kona iliyopigwa ya mwisho kabisa ambayo ikihitimisha dakika 45 za kipindi cha kwanza kutoka katika uwanja huu wa CCM Kirumba Mwanza. Mbao FC wakati wanaikaribisha Mtibwa Sugar, dakika 45 zinamalizika bila kwa bila. Kabumbu kwa kasi kama homa ya kupanda na kushuka hivi. Kuna nyakati unakuta imechangamka, lakini kuna nyakati pia unaikuta iko chini. Amos Charles akiwa na nyakati nzuri sana kipindi hiki cha kwanza. Stamil Mbonde hatukumuona vile ambavyo tunamtarajia sana, lakini Salum Kanoni ameonyesha angalau kile ambacho anacho. Zitakazofuata ni dakika 45 za kipindi cha pili, lakini 45 za kwanza zimehitimika hivyo. Mbao FC bila, Mtibwa Sugar bila. Amini Hashim Ibwe, niko na Hilary Riami. Na tumerejea tena katika uwanja wa CCM Kirumba, lala salama kati ya Mbao FC na Mtibwa Sugar mara baada ya sare tasa dakika 45 al-awwal. Hivi sasa bila shaka kila mwalimu atakuwa amezungumza na timu yake kuangalia namna ambavyo anaweza kupenya ngome ya mpinzani katika mchezo na kuhakikisha kwamba basi timu inakuwa kwenye sehemu salama zaidi. Alama tatu muhimu za mchezo ndio lengo, lakini kugawana alama pia si vibaya. Shughuli itakuwepo endapo timu itakuwa imepoteza. Ndivyo ambavyo tunaianza safari ya dakika 45 kipindi cha pili. Ni raundi ya 9 ya TPL, Mbao dhidi ya Mtibwa Sugar.
imekuwa wachezaji wafupi wanacheza, imekuwa kama mabadiliko, wanakuwa wanacheza pembeni, wanakuwa wanacheza nao pembeni, mabeki wa kushoto na kulia na mabadiliko. Zamani walikuwa wakubwa, kwamba wanacheza forward ambao wameshiba shiba, tofauti na sasa. Kizazi cha sasa imekuwa kama hakiko vizuri.
Bila shaka Ismail Adam Hessa yake ni kurushwa sasa kuelekezwa lango la Mtibwa. Anza uzuri Mayombya kwenye eneo la hatari, anajaribu kucheza uzuri kule kwenye nyavu 90.
Moja bao zuri kabisa, bao zuri kabisa la tikitaka. Said Junior, Said Khamis, bao zuri. Nimesema atakayechanga karata, cross moja mrua kabisa imepigwa huku na Mbao anapata bao la kwanza. Cross nzuri kabisa akapiga acrobatic, kaweza Shaban Kado akawa hana la kufanya. Hashim,
Kazi nzuri sana iliyofanyika na safu ya ushambuliaji ambao inaliacha bench la Mtibwa likiwa halielewi ni kitu gani hasa kinatokea dakika ya 3 tu tangu kuanza kwa kipindi cha pili. Shaban Kado anaendelea kutua wakati bao la Said Khamis Jr. Angalia kazi nzuri ya Vincent Mayombya, kamtafuta Said Khamis, Na ni wiki mbili tu zimepita tangu tushuhudie bao la namna hii likifungwa na Ibrahim Ajib Migomba.
angalia cross
Lina mfanano.
Lakini hili alikugonga milingoti ile tofauti na lile la Ibrahim Ajibu. Hili limeenda moja kwa moja katika pale anapotagia Njiwa Manga na mpira umeenda na kimia, Kado akawa hana la kufanya.
Angalia tena uwanjani Ali Yusuf Makarani, Dickson kili nyingi anacheza Juma Ndanda Luizio inaishia kwa Kelvin Igendelezi. Tena Ismail Mhesa, Shabanditi weka ndani kutafuta Ismail Adam Hesa, ni madhambi yalifanyika nje kidogo eneo la hatari, matumizi yakiwa mazuri.
Anapiga mashuti makubwa tu juu. Sasa kwa wapigaji wazuri pale inaweza kuwa bao lolote linaweza katokea kwa upande wa Mtibwa.
Rajesh Kotecha, nafasi ambayo ilitengenezwa na Salum Kanoni, manusura Stamil Mbonde aingie nao nyavuni kama si Hussein Kasanga na kuondosha ile hatari. Ismail Adam Hesa ake, tuone Mhesa. Calvin acheza uzuri akitoa nafasi ile nje.
Cheza kipa akacheza vizuri kabisa, jaribio zuri kabisa. Nimesema kama kwa wapigaji wazuri basi unaweza tukaiangalia kitu kingine. Naona Ismail kaitumia na katumia ule nafasi vizuri kabisa, set piece. Na ilikuwa inakwenda kuingilia upande wa pili kule, lakini goalkeeper akaweza kuiondosha katika hatari.
Mpigaji vichwa wazuri Shaban Nditi pia Isa Rashid Katali Kombo Said Hamis mfungaji wa bao kizongwa na Ismail Mhesa, anatambuka vizuri Said Hamis. Sasa tuone kama anaweza kawa anafanya shambulizi la kushtukiza Mbao. Nani chelewa kidogo aliko.
Pasi yake kuangalia ile.
Haya, Juma Ndanda Luisio, Juma Ndanda kwenye leo atapita Michael anacheza uzuri, mlinda mlango Igendelezi,
Unaona kasi ya Juma Luzio kiasi kwamba amekimbia vizuri na mpira. Sema ile cross yake haikuwa kali sana kuweza kumkuta Stambuli, sababu alikuwa akishamaliza na anaangalia pamoja tayari kwamba goalkeeper na urefu wake ameweza kuutumia vizuri kunyaka ule.
na pressure inazidi kuwa kubwa langoni mwao. Kasanga cheza ndani kwa Every Gustus, tupa tena chini Said Hamis, Said Hamis kataa uzuri, Shaban Kado anaondosha bao la wazi. Shaban
Amekosa bao zuri kabisa kwa sababu alishamlamba chenga mlinzi mmoja, lakini Kado kaonyesha ule uzoefu wake wa miaka mingi. Ilikuwa moja nafasi ya dhahabu kabisa naweza kusema kwa huyu Said Khamis. Sehemu aliyochagua sio sahihi na Kado ndo alikuwa kule ameshaanguka kuokoa lile bao. Moja nafasi nzuri kabisa hii timu ya Mbao.
kona,
Anazaa kona lakini hazijatumiwa bado vizuri zile kona.
Rajesh Kotecha kichwa chake shindwa kulenga lango.
Nafikiri sasa amefika wakati sahihi wa kocha Amri Saidi kumpumzisha Rajesh Kotecha
Weka kwa ingizo jipya Chanongo, Salum Kihimbwa, Kihimbwa na wa kwanza Salum Kihimbwa, babatize kwa David Mwasa. Ismail Adam. Hii ni jaribio la pili zuri linafanyika katika mchezo kwa ujumla.
kwa timu ya Mtibwa.
Said Hamis Junior kasha mguu, kipimo ni kirefu sana.
Na kitu kama hichi sasa, lakini kwa mabao mengi leo amefungwa bao moja, nafasi ya mwisho hiyo.
Hamim Abdul Karim tengeneza dakika 90 zinaamua alama tatu kusalia Mwanza ama kusalia kanda ya Ziwa mbele ya Mtibwa Sugar ya Manungu Turiani Morogoro, baada ya sare ya bao 1-1 na KMC ya Dar es Salaam. Mtibwa anapoteza tena mbele ya Mbao FC ya jijini Mwanza, ambao mara baada ya kupoteza pia mchezo wake wa mwisho mabao 2-0 mbele ya Yanga. Ni timu kubwa kule Dar es Salaam, hatimaye imejitetea mbele ya Mtibwa Sugar ambayo pia ni timu kubwa na timu kongwe pia miongoni mwa timu kongwe. Ndivyo ambavyo shughuli inamalizika hapa katika uwanja huu wa CCM Kirumba, na kupata kukosa kutoka sare ndio matokeo ya mchezo, na hizi ni takwimu kwa dakika zote 90. Mbao akipiga mashuti 7 ambayo ameweza kulenga lango. Mtibwa wenyewe walipiga mashuti 5 pekee, Mane hayakuweza kulenga lango kwa upande wa Mbao. Mane vivyo hivyo kwa Mtibwa Sugar waliopiga kona 5 wakizidiwa kona 1 na Mbao FC waliopiga kona 6.
Amecheza madhambi mara 19 Mbao FC. Mtibwa amecheza madhambi zaidi wakicheza mara 21, wakiotea mara 4. Mtibwa Mbao wenyewe waliotea mara 3. Kadi ya njano ni moja tu ya mchezo ikitoka kwa timu ya Mbao FC. Hakukuwa na kadi nyekundu hata moja. Asilimia 53 kwa Mbao FC ndizo ambazo zimewafanya kuwa na umiliki bora wa mchezo mbele ya asilimia 47 za Mtibwa Sugar, na hatimaye Mbao anaibuka na ushindi wa bao 1-0. Tamati ya kabumbu katika siku ya leo, wenyeji Mbao FC bao 1, Said Khamis akiwa ni shujaa, Mtibwa bila. Amin Hashim Ibwe nilikuwa na Hilali Riami. Asante na kwa heri.
Dakika 90 zimemalizika hapa katika dimba la CCM Kirumba jijini Mwanza. Mchezo kati ya wenyeji Mbao FC ambao walikuwa wakicheza dhidi ya Mtibwa Sugar umemalizika tukishuhudia Mbao wakifanikiwa kupata alama tatu baada ya kushinda ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Mtibwa Sugar katika mchezo ambao ulikuwa mzuri kabisa kwa timu zote mbili zikionyesha kandanda safi katika mchezo huu wa leo. Hapa niko na walimu wa timu zote mbili, lakini kianza na mwalimu Zuberi Katwila atueleze kwa uchache tu kile alichokiona kwenye mchezo huu wa leo ambacho kimepelekea kupoteza mchezo wake hiyo leo. Mwalimu, ulikuwa ugenini ukicheza na Mbao FC, tumeona unacheza mchezo mzuri zaidi lakini umeshindwa kupata matokeo. Nini shida hasa katika mchezo huu wa leo?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Shida tumepoteza mchezo, lakini ndio sehemu ya mchezo. Tumejitahidi kucheza kadri ya uwezo wetu kama tulivyojipanga kucheza mechi ya away, lakini wenzetu wamepata nafasi wameitumia, na sisi tumejitahidi kutaka kusawazisha, lakini yote na yote nafasi ikaangukia wao. Bado wamelinda goli lao vizuri mpaka dakika za mwisho wametoka na ushindi wa pointi 3 na goli 1.
Mtibwa Sugar ikija Mwanza kucheza na Mbao huwa inapata tabu sana kupata ushindi na haina rekodi nzuri sana katika uwanja huu. Hili kwa upande wako unalionaje hasa, huwa hamjiandai nalo hasa mkiwa mnakuja katika uwanja huu wa CCM Kirumba?
Mimi sioni kama napata tabu kwa sababu ni sehemu ya mpira, kwa sababu unapopata matokeo sehemu yote au unapopoteza matokeo sehemu yote ni sehemu ya mchezo. Huwezi kusema nikienda Mwanza ndio napoteza. Nimejipanga kuja Mwanza kucheza na Mbao na siku zote nakuja kucheza, siku nyingine tunapata matokeo mazuri, lakini leo tumepata matokeo ambayo kuwa tumekosa pointi 3. Lakini kikubwa siwezi kusema ndio rekodi ambayo kuwa inanifanya kuwe na tatizo la kutopata pointi hapa Mwanza.
Kuelekea mchezo unaofuata, unawaambiaje sasa mashabiki na wapenzi wa Mtibwa Sugar ambao walikuwa wanafuatilia mchezo huu wa leo na kuelekea mchezo unaofuata?
Kikubwa watuombee kwa sababu tuko away, bado tuna mchezo mwingine Shinyanga na tunaenda kucheza huko nafikiri tarehe 24. Kikubwa tuombee tufike salama Shinyanga, tujaribu tena kutafuta pointi 3 muhimu ambazo kuwa zinaweza katuweka vizuri katika nafasi ambayo kwa tupo. Sasa hivi tumepoteza pointi na maana tumeshuka kidogo, wenzetu wamesogea. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, nafasi ya kwao na wapa hongera.
Shukrani kocha, kutakia mapumziko mema baada ya mchezo huu wa leo.
Nashukuru sana.
Huyo ni kocha Zuberi Katwila akizungumzia mchezo huu wa leo jinsi ulivyomalizika na hali iliyotokea na kupelekea kupoteza mchezo huu wa leo. Lakini upande wangu wa pili ninaye coach Amri Said. Coach, hongera kwa kupata ushindi ukiwa katika uwanja wako wa nyumbani. Baada ya mapumziko kidogo umerejea na umeweza kupata ushindi. Tueleze nini siri hasa ya ushindi wa leo dhidi ya timu ngumu ya Mtibwa Sugar ambao ni mabingwa wa kombe la shirikisho la Azam Sports?
Kwanza kabisa tunamshukuru Mungu. Mbao kama Mbao tumekuja vizuri, tulijipanga vizuri. Game katika game ambazo tumecheza kwenye msimu huu, game ya Mtibwa kidogo ni game kama ya pili katika game ambazo nimecheza nimeona imenisumbua. Mtibwa ni wazuri na mechi ya leo ilikuwa nzuri zaidi, lakini na mimi niliandaa timu yangu kiufundi zaidi kwa sababu Mtibwa ni wazuri kwenye ufundi na mimi nimeandaa timu yangu kiufundi zaidi. Tumeweza kucheza vizuri, tumetengeneza nafasi nyingi na tuliweza kuwabana Mtibwa muda wote wasiweze kufanya vile vitu ambavyo mara nyingi huwa wanavifanya. Kwa hiyo sisi tunamshukuru Mungu tumepata matokeo, na baada ya mchezo huu tunajaribu kwenda kuelekeza nguvu zetu kwenye mchezo wetu dhidi ya Lipuli ya Iringa.
Said Khamis Saidi ambaye amefunga goli la ushindi katika mchezo huu wa leo ni moja kati ya magoli mazuri zaidi ambayo tumeweza kulishuhudia katika uwanja huu. Kama kocha, unazungumziaje goli la aina ile ilikuwa limefungwa na mchezaji aliyo chini yako?
Mimi nasema Said Kasim Saidi ni miongoni mwa wachezaji ambao naweza nikasema kama watapata mwendelezo mzuri tutawaendeleza vizuri. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wanapita nyuma ya kina Msuva, nyuma ya kina Samatta. Ni mchezaji ambaye ana ufundi, ana kila kitu na ni mchezaji ambaye anajituma. Goli alofunga Said Kasim ni goli ambalo naweza nikasema limezidi magoli yote ambayo yamefungwa kwenye msimu huu. Na move ambayo ametengeneza wachezaji wangu inaonekana ni move nzuri, imeenda kiufundi. Kwa hiyo nawapongeza vijana wangu kwa sababu kitu kama hichi huwezi kukifanya kama uko fit. Wako fit kwa ajili ya ligi na mimi nawapongeza kwa kupata hizi point tatu leo.
Kuelekea mchezo unaofuata, unawaambiaje mashabiki wa Mbao baada ya kukusanya point 3 za leo?
Mimi naomba wapenzi na washabiki wa mkoa wa Mwanza, wadau wa soka, waendelee kutupa support, wafike uwanjani kama vilivyo. Sisi kama makocha, ma technical bench na wachezaji wetu, sisi tutahakikisha tunapambana dhidi ya katika mambo ya kuhakikisha kwamba mkoa wetu wa Mwanza unapata mafanikio ya kimpira, na wa kuitangaza Mwanza ni Mbao na Alliance. Lakini sisi kama Mbao hatutarudi nyuma, tutahakikisha tunapambana mpaka tuone mwisho wa ligi hii tutafika wapi.
Shukran coach.
Asante sana, nashukuru.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.